إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Tukiwa tunaanza katika hadithi ya kwanza katika kitabu cha Riyyadhu swaalihiin, hadithi ya Amiri al-Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, ambaye imetajwa nasaba yake katika hadithi hii, Al-Qurashi Al-Adawi, akatajwa na nasaba yake na kabila lake radhiyallahu anhu wa ardah, ambaye anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo amal huzingatiwa kwa nia, au matendo hayawi ila kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atapata kile alichokinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi yule ambaye kuhama kwake kutakuwa ni kumwendea Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi huyo malipo yake ni kwamba atakuwa amehisabika kuwa amehama kumfata Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yule ambaye kuhama kwake itakuwa ni kwa ajili ya dunia aipate, au imraatin yankihuha, au mwanamke amuoe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kuhama kwake huko kutakuwa ni kwa ajili ya hilo ambalo amelihamia na kulifuata. Muttafaqun ala sihhatihi, hadithi hii imewafikiwa juu ya usahihi wake. Rawahu imama almuhaddithina Abu Abdillah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Ju'fi al-Bukhari. Amepokea Imam Bukhari hadithi hiyo, na hawa ni maimamu wawili wa hadithi, Imam Bukhari wa kwanza na wa pili wa Abul Husaini Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi radhiyallahu anhuma. Wameipokea fi sahihaihima alladhaini huma asahhu al-kutub al-musannafa, katika vitabu vyao viwili vinavyoitwa Sahihain, Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, vitabu ambavyo ndio sahihi zaidi kati ya vitabu vilivyotungwa na wanadamu. Hivyo ni vitabu ambavyo sahihi zaidi viwili. Cha kwanza kimechukua nafasi Bukhari, halafu cha Imam Muslim rahmatullahi alayhi. Hii ni kwa upande wa vitabu vilivyotungwa na wanadamu. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, hadithi hii ni hadithi kubwa sana na imebeba ujumbe mkubwa, na Muislamu daima anatakiwa asighafilike na ujumbe wa hadithi hii, kwa sababu ni hadithi ambayo imebeba lile sharti la kukubaliwa amali yake. Kila amal ili ikubaliwe mbele ya Allah Azza wa Jal, basi lazima itimize masharti mawili. Sharti la kwanza, amali hiyo ifanywe kwa ajili ya Allah Azza wa Jal peke yake, na sharti la pili ni kwamba ifanywe amali hiyo kama alivyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sharti la kwanza al-ikhlas, na sharti la pili as-sunna. Kinyume cha ikhlas ni riya, na kinyume cha sunna ni bid'a, kuzusha katika amal. Na hadithi hii sahih kwanza imekuja na ibara mbili, si vinginevyo amali zote ni kwa nia, na ibara ya pili, si vinginevyo kila mtu atapata alichonuia. Nini tofauti ya ibara mbili hizi? Ibara ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja sababu, na ibara ya pili kataja natija. Ibara ya kwanza, kila amali hufanywa kwa nia, huzingatiwa kwa nia. Yani amali mwanadamu akiitenda takriban atakuwa na nia fulani, kusudio fulani la kufanya amali hiyo.
Na ile amali yake itazingatiwa kwa mujibu wa nia yake. Sasa ibara ya pili inakuja taja malipo ya hiyo nia. Ndio akasema si vinginevyo mtu atalipwa kutokana na kile alichonuia. Malipo hayo yameashiriwa na herufi ya lam, wa innama likulli mri'in ma nawa, si vinginevyo atapata kila mwanadamu lile alolinuia. Kwa ibara hii ya pili imekuwa ni natija ya ile ibara ya kwanza. Kila amal hufanywa kwa nia, na si vinginevyo kila mtu atalipwa na atapata lile alilonuia, au atapata lile ambalo amelinuia. Kulipwa, ama tunaweza tukatumia neno kupata, maanake lile ulilonuia ndilo ambalo utapata. Kupata huku kunataka ufafanuzi kidogo. Kuna mtu ambaye kafanya amali yake kwa kuikusudia akhira, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kakusudia apate janna, akalipwe malipo mazuri huko akhira. Huyu kwa mujibu wa nia yake hii atapata, alonuia akhira atapata. Lakini mwingine kanuia apate sifa duniani au apate kuchuma katika dunia, kafanya amal kwa lengo ni kwamba apate dunia. Basi Suratul Isra aya 18 inatuongoza kwamba aliyekusudia dunia anaweza akaipata, anaweza asiipate. Na huyo atakayepata anaweza akapata chote alichokikusudia, anaweza asikipate chote. Akasema man kana yuridu alajila, yule mwenye kuitaka hii dunia ya haraka ndio ikawa lengo lake, ajalna lahu fiha, na sisi tutamharakizia kumpa hapa duniani, tutamharakizia kumpa katika hiyo dunia maana shau, tukitakacho sisi. Sasa kwanza Allah atampa kiwango akitakacho yeye jalla waala, sicho hicho anachokitaka huyo mtu. Maana shau, tukitakacho sisi, liman nuridu, kwa yule tumtakaye sisi. Kwa hiyo Allah azza wa jal aliyeilenga dunia na kuikusudia atampa kile kiwango anachokitaka yeye subhanahu wa ta'ala, sicho kinachotakikanwa na huyo ambaye amekikusudia. Faqayyada almuajjala walmuajjala lah, Allah akafunga hapa kwamba hicho atachokitoa kwa haraka hapa duniani ni kwamba kakifunga kwanza katika kiwango na akafunga katika watu atakaowapa. Kwa kwanza kuna yule atakayepewa, kwa hiyo kuna wengine watanyimwa pamoja na kwamba wameitaka dunia. Sasa si bora wangeitaka akhera tu, ambayo hakika kupatikanwa kwake kwa atakayekusudia. Unaitaka dunia huna hakika kuipata, na ukipewa hupewi kiwango kitakacho wewe, bali kitakachomuumba subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwanza maana shau, kiwango tunachokitaka sisi. La pili liman nuridu, kwa yule tumtakaye sisi. Kwa hiyo kuna uchujaji wa aina mbili hapa, pana machungio mawili. Chungio la kwanza, nani wa kupewa? Akashapenya mtu hapo akaingia katika wapewao. Kuna chungio la pili, kiwango gani cha kupewa? Kwa hiyo dunia, ndugu zangu wa Kiislamu, haina thamani. Akiipoteza mwanadamu nia yake akailenga dunia, basi hakika amekwenda mchomo. Ma nashau liman nurid. Haya, tuje upande wa akhira. Waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha, na yule mwenye kuitaka akhira kaiendea mbio akhira na kafanya amali yake si kwa kutaka sifa au kuchuma dunia, bali kaikusudia akhira. Wa sa'a laha sa'yaha, akaiendea mbio na akaifanyia bidii ile bidii ya akhira inayotakikanwa kuifanyia katika ule utaratibu unaokubalika mbele ya Allah. Wa huwa mu'min, hali yakuwa na iman. Bas muhimu atimize masharti tu. Akishatimiza masharti ya kupelekea kukubaliwa amali yake, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao ndio ambao amali zao zitaenda kulipwa malipo makubwa. Kushukuriwa amali mbele ya Allah ni kulipwa malipo makubwa kwa amali ndogo. Sasa tazama basi, aliyeitaka dunia akafanya bidii ya kuipata dunia, lakini ima hakupewa kabisa ama akapewa kiwango akitakacho Allah azza wa jalla. Kwa hiyo chini ya juhudi yake anaenda kuvuna chini ya juhudi yake na chini ya nia yake. Lakini atakayekusudia akhira, Allah akalitumia neno shukur, amali yake itakuwa mashkur. Maana yake yujaza ala alyasiri alkathir, atalipwa kwa kichache alichokifanya kingi katika malipo.
Kwa hiyo hicho alicholipiwa kwacho, hiyo sababu ya kulipwa, hiyo amali aliyoifanya ni ndogo, lakini malipo ni makubwa. Subhanallah, Allahu jalla wa ala ni karim. Kwa kila wakati tuinuilie akhira. Anayekusudia akhira, uhakika wa kuipata akhira upo, masharti yakishatimia, kwa sababu ahadi ya Allah ni haki. Lakini utakapoitafuta dunia, basi Allah hakuahidi kutoa dunia, bali kasema tumtakaye. Kwa hajaahidiwa kila mtu kupewa tena kiwango anachokitaka yeye Allah jalla wa ala. Kwa hiyo unakuta kwamba ni hadithi moja kubwa sana. Hadithi hii tuliyoisoma leo ni hadithi ambayo inazungumzia sharti la kwanza la kukubaliwa amal, nayo ni nia na ikhlas. Sharti la pili limeashiriwa na hadithi nyingine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, atakayefanya amali yoyote katika amali hiyo halipo jambo letu hili la dini, dini yetu haipo hapo, kwa maana ya kwamba kazusha kwenye dini. Amali mwenyewe anakusudia ibada, lakini ya uzushi, fahuwa rad, basi ni amali atakayorejeshewa nayo mwenyewe. Kwa hadithi tuliyosoma leo hii ni uzani wa kupima amali ya ndani ya moyo ambayo ni ikhlas. Pana ikhlasi, pana ria. Na hii hadithi ya pili tuliyoiashiria ambayo imebeba sharti la pili la kila ibada ni uzani wa kupima amali yetu nje ya moyo. Sasa ule utendaji wako umetenda vipi kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au kinyume. Kwa ufupi, hadithi yetu ya mwanzo ya leo inalenga zaidi katika la ilaha illa Allah, hakuna mwabudiwa wa haki ila Allah, kwa hiyo afanyiwe yeye kwa ajili yake. Na hadithi ya pili inalenga kwenye Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Kwa maana hiyo, kwa vile ni mtume kaja na utume na ujumbe, tufate ujumbe wake sawa sawa. Ni hadithi mbili zilizolenga kwenye shahada mbili, yale mashina mawili na misingi miwili ya Uislamu. Tuifanye amali kwa ajili ya Allah tu kwa nia ya kumwabudu yeye si mwingine, na tuifanye amali kwa maelekezo ya risala na ujumbe wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ni hadithi moja kubwa sana. Hadithi hii imekuja onyesha hata amali nzito kama ya hijra, kama haitofanyika amali hii kwa ajili ya Allah, basi amali hiyo itapoteza ujira. Kaacha familia, kaacha nchi, kaacha mahala alipozoea, wakati mwingine na nyumba yake ndio inachukuliwa na maadui, kama ilivyotokea kwa sahaba, nyumba zao zimechukuliwa, maeneo yao walioyazoea, familia wameziacha kwanza, wakenda katika mazingira mazito. Lakini kama amali hiyo haijafanywa kwa ajili ya Allah, ishapoteza ujira. Nini hijra? Ni mtu kuhama kutoka katika darul kufri ila daril Islam, yani sehemu ambayo kuna kufru ndio ilotawala, anaenda katika sehemu ambayo watu wanaabudu vizuri, sehemu ya Waislamu aweze kuabudu vizuri. Ziko nchi duniani ambazo ni nchi ambazo za kufru, na kufru ndo imetawala, hata unakuwa huna nafasi ya kuabudu ipasavyo. Na kuna nchi unazuiliwa sa Uislamu, hususan huko nyuma huko ilikuwa mtu akionekana anasali ama panaadhiniwa, ni kwamba tayari watu wanaingia katika hatia na wanaweza wakauliwa wakaingia katika shida na tabu. Alimradi zile shaair, alama za dini zinazotakiwa zidhihirishwe kama vile adhana, sala za jamaa misikitini na mfano wake, zile zikizuiwa mahala hapo, ni lazima mtu ahame ende katika Darul Islam aweze kuabudu vizuri. Sasa unakuta waliohama zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipiga mfano kwa sababu walihama watu kutoka Maka kwenda Madina, na hadithi hii itafanya kazi mpaka kiyama. Mpaka leo atakayehama kutoka katika Darul Kufri, mahala ambapo anapaswa mtu apawache, akienda katika Darul Islam, mahala ambapo anatakiwa aende akaishi kwa kuweza kudhihirisha ibada zake, basi mpaka leo hizi nia zilizotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaweza zikafanya kazi. Nia ya kuitaka dunia ikawa hajapata ila dunia tu, na nia ya kutaka akhira mtu akapata akhira. Kuna yule ambaye anayehama kwenda katika Darul Islam kwa sababu huko nitaweza kutekeleza sheria ya Allah na zile shaairu dini, alama za dini, nitasikia adhana huko, tutaweza kusali jamaa, pengine mahala ambapo alipo yeye hayo hayaruhusiwi, kuonekanwa na msahafu tu hatari, kuonekanwa na Uislamu wake, au hawezi kuutendea kazi Uislamu kwa sababu mazingira hayaruhusu na nchi hairuhusu. Sasa mtu akahama kwa ajili ya kumfata Allah na dini kuitendea kazi, huyu atalipwa. Nia ya kwanza hiyo.
Nia ya pili, mtu kaifata dunia, kasikia kwamba kule walipo Waislamu, mahala ambapo Uislamu unatendewa kazi, pia kuna nafasi ya watu kuweza kuchuma dunia yao vizuri. Kwa hiyo lilomleta hasani dunia zaidi, sio akhira. Akaifata dunia kule, akachume dunia, ndio lengo lake. Halikuwa lengo lake ni akhira na kuweza kutendea kazi Uislamu. Huyu atapata hicho alichokiendea, kwa sababu ye dini haimo ndani ya moyo wake zaidi. Kilichomfanya aifate ile nchi ni kwamba kafata dunia, atapata dunia huyo, hajamwendea Allah na mtume wake. Mwingine kamfata mwanamke, keenda kule kwa ajili ya kumpata mwanamke, kwa sababu kaambiwa kama unataka tukuozeshe ukae hapa hapa, usende naye katika nchi ya kufru. Kwa maana hiyo akalazimika, kwa sababu anamtaka mwanamke huyu, kamfata mwanamke. Sasa kwa vile malengo haya mawili ni duni, kuitaka dunia na kutaka mwanamke, kupitia amali tukufu kama ya hijra, kafata malengo duni. Huyu mwanadamu huyu alolifata ni jambo duni, basi hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hajalitaja kwa jina katika malipo. Alipotaja malipo, Allah azza wa jalla na Mtume alipomtaja karejea tena katika malipo, yani kasema hivi, atakayehama kumfata Allah na mtume wake, basi huyo amehama kumfata Allah na mtume wake. Akatajwa tena Allah na mtume. Lakini ilipotajwa dunia na mwanamke, akasema na yule aliyehama kuifata dunia aipate au mwanamke amuoe, basi kahamia hicho alichokiendea. Yani haijatajwa basi kaihama kuifata dunia na mwanamke, kwa sababu anasema ni lengo duni, basi hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hajalitaja. Ikiwa Mtume kaliepusha lengo hilo kwenye ulimi wake hajalitaja, maana yake muumini aliepushe kwenye moyo wake, asilinuie, asifanye amali ya kidini kwa kutaka sifa, asifanye amali ya kidini kwa kutaka apendwe na watu, apate vya dunia, bali aifanye amal kwa kuikusudia zaidi akhira. Akhira ndio ina thamani zaidi. Wasalli lahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.